Okay, mambo vipi? Naamini kabisa kwamba tuko vizuri. Ni usiku sana, naamini kwamba mashabiki wa kikosi cha Simba sasa hivi watakuwa katika hali ya furaha sana mara baada ya dakika 90 kukamilika katika uwanja wa Novemba 11, tukishuhudia kikosi cha Simba kikiweza kupata sare katika mchezo ambao umemalizika kwa sare ya bao 1-1. Mapema kabisa tulishuhudia kikosi cha Bravos wakifunga kutokana na makosa aliyofanya mchezaji Che Malone Fondoh ukuta Yeriko, lakini kipindi cha pili kimekuwa bora kwa upande wa Simba ambapo mchezaji Leon Ateba Mbida anaweka mpira kimiani na kuisababisha Simba waweze kukaa katika sehemu nzuri sana, na sasa Simba rasmi wamefikisha alama zao 10 kwenye msimamo wa kombe la shirikisho barani Afrika. Na kwa taarifa hiyo ni kwamba Simba pamoja na Constantine wao watafunga safari ya kuelekea katika hatua inayofuata, kwa maana hatua ya robo fainali. Utakuwa unajiuliza kivipi inawezekanaje Simba sasa wakakata tiketi ya kwenda katika hatua inayofuata angali bado wana mchezo mmoja, lakini pia wamefikisha jumla ya alama 10 ambayo sio kiumsingi Bravo de Marquis wanaweza wakazifikisha. Kiukweli huko sahihi mpaka sasa, na nikwambie tu kwamba kikosi cha Constantine wao wameshinda, na kwa ushindi huo Constantine wao wamefikisha alama 12 ambazo moja kwa moja zinawapeleka katika hatua inayofuata. Simba wao wanafikisha jumla ya alama 10, na kwenye hizo alama 10 bado wana mchezo mwingine mmoja mkononi, wakati ambapo Bravo de Marquis wamesalia na alama zao 7 katika michuano hii, wakiwa wamecheza michezo mitano, wameshinda michezo miwili, wamesare mchezo mmoja na kupoteza mchezo mmoja. Tangu michuano ya klabu bingwa kombe la shirikisho barani Afrika limeanza, kikosi cha Bravo de Marquis hawajaruhusu kufungwa wakiwa katika uwanja wao wa nyumbani. Hii ni record ambayo mpaka hii leo wameendelea kuiweka. Wao mabwana wamefunga mabao 7, wao wakifungwa mabao 10. Wakati ambapo Simba yeye kafunga mabao 6, kafunga mabao 4 peke yake. So nilikuwa nakueleza kwamba tayari Simba wao wamesha qualify kwenye hii hatua. Jambo ambalo utaniuliza wamequalify kivipi vipi? Mchezo wa mwisho Constantine wao watakuwa wanacheza na Simba hapa Dar es Salaam, wakati Bravos yeye atakuwa akipiga dhidi ya Sfaxien. Sfaxien ambaye hajapata ushindi wowote kwenye ile kundi na amefungwa na timu zote, amefunga mabao 3 akiwa amefungwa mabao 10. Sio timu ambayo imekuwa bora at all, imefungwa yani ni timu ambayo inafungika nje ndani. So ikitokea Simba amepoteza mchezo wake dhidi ya Constantine, atasalia na alama zake 10, wakati ambapo Bravos akiweza kumfunga Sfaxien atakuwa anafikisha jumla ya alama 7. Sumeelewa, atakuwa anafikisha jumla ya alama 10 kumradhi. So atakuwa ametie point yeye pamoja na Simba wote watakuwa na alama 10. Kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, wanachokitazama kikiwa cha kwanza ni zile head to head, kwa maana nyinyi mlipokutana matokeo yalikuwa vipi? So kwenye head to head maanake Simba yeye anapata hiyo advantage, kwa maana katika uwanja nyumbani Simba yeye alimfunga Bravos bao 1-0. Uwanja ugenini amepata sare ya bao 1-1. So kwa aggregate maanake Simba yeye amepata matokeo mazuri kuliko kikosi cha Bravos, na hiyo ndiyo sababu ambayo Simba hii leo anasherehekea mara yake nyingine ya kuingia katika hatua ya robo fainali, huku Watanzania wakihitaji kuiona Simba akifika kwenye level za juu zaidi, kwa mfano level ambazo kikosi cha Young Africans kimewahi kuzifikia. So Simba ataungana na timu ya Constantine Bravos, lakini tumeiona timu ya Residence na Stellenbosch kutoka Afrika Kusini ambao wote tayari hao wamesha qualify kwenda katika hatua inayofuata. USM Alger yeye amesha qualify kwenda katika hatua inayofuata, wakati ambapo Dirafa pamoja na Mimosa wao watasubiri mchezo wao wa mwisho utakuwa unasemaje. Lakini pia Zamalek yeye ana alama 11, amesalia na mchezo mmoja. El Masry ana alama 6, akishinda hawezi kumfikia Zamalek. So kimsingi Zamalek yeye tayari amesha qualify, wakati Al Masry yeye atasubiri mchezo wake wa mwisho pamoja na Enyimba ambao wao watasubiri michezo yao ya mwisho. So kwa haraka haraka tunaweza tukasema zimesalia nafasi mbili peke yake kabla ya kuziona timu takriban 8 ambazo zenyewe zinapiga hatua moja kwa moja kuingia katika hatua ya kombe la hatua ya robo finali kombe la shirikisho barani Afrika.
Simba ameanza kucheza michuano ya Confederation Cup rasmi mwaka 1997 ambapo ilikuwa inaitwa CAF Cup, ambapo hawakufanya, walianza kucheza rasmi mwaka 93 ambapo rasmi Simba walifika fainali, na mwaka 97 Simba walikaisha hatua ya awali kabisa. Baada ya hapo Simba walikuwa na struggle, lakini katika msimu wa mwaka 2021-22 Simba walifika hatua ya quarter final, na walifika hatua quarter final wakiwa wameandika historia nzuri, kwa sababu walikuwa na miongoni mwa timu ambayo ilikuwa na performance nzuri. Kama utakuwa unakumbuka, Simba alikuwa kundi D, aliqualify mara mwisho akiwa na alama 10 sawa sawa na Berkane ambao walikuwa juu yao, na kilichosababisha Simba asiongoze ile kundi ni kutokana na head to head kati yake pamoja na Berkane, lakini pia Berkane alikuwa amefunga mabao mengi kuliko Simba. So kama utakumbuka, Simba kwenye hatua ya group stage alikutana na Orlando Pirates ambapo Simba alitolewa kwa mikwaju ya penati. Kama utakuwa unakumbuka, penati hiyo alienda kukosa mchezaji Inoki Nonga. Huo ndio ulikuwa mwisho wa Simba kucheza hatua ya robo fainali kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. So hii leo wanaandika historia nyingine ambayo ni nzuri zaidi, lakini pia inawaweka katika sehemu nzuri. Na mara baada ya mchezo huu Simba watakuwa wanafanya jitihada za kurejea nchini kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa wiki inayokuja dhidi ya Constantine. Vita hapo ya Simba na Constantine itakuwa ni nani atamaliza grupu akiwa anaongoza, kwa sababu anayemaliza kundi anaongoza ana uhakika wa kukutana na timu chekea mchekea. Mfano timu ambazo mpaka sasa zina uhakika kumaliza nafasi ya pili ni pamoja na Stellenbosch, kati ya Mimosa pamoja na Dirafa, lakini pia Al Masry na Enyimba. Hizi ndio timu ambazo kimsingi unaona kabisa zina uwezo wa kukutana na kikosi cha Simba, na kwa msingi huo manake Simba akimaliza nafasi ya kwanza anakutana na hao wakali. Lakini akimaliza nafasi ya pili Simba anaweza kukutana na Residence, au anaweza kukutana na USM Alger ambaye alimtoa Yanga, au anaweza kukutana na Zamalek ambaye ni miongoni mwa timu hatari. So Simba ili aweze kuvikwepa hivi vigogo kwenye hatua ya robo fainali inabidi amalize kundi lake akiwa anaongoza, na uwezekano wa Simba kumaliza kundi akiwa anaongoza ni mkubwa, kwa sababu akimfunga Constantine nyumbani manake anamaliza kundi akiwa na jumla ya alama 13, wakati ambapo Constantine yeye atakuwa na jumla ya alama 12 peke yake. Simba wanaendelea kuandika records nzuri sana, kwa sababu hii unaweza sema tangu mwaka 2018 Simba wamekosa quarter final mara moja, kwa sababu 18-19 walicheza quarter final. Mwaka 2019-20 walitolewa hatua ya awali, 2021 wakacheza quarter final ya CAF Champions League, 21-22 walitolewa round ya pili wakashukia kwenye michuano ya kombe la shirikisho, na hiyo walicheza quarter final. Msimu mwaka 2022-23 quarter final, 23-24 quarter final na 24-25 unaizungumzia Simba ambayo inaenda kufika tena hatua ya quarter final. Haya ni mafanikio, lakini wao wana Simba wanasema tunahitaji kombe. Kimsingi tunasema hongera sana Simba kwa sababu ya hatua mlioipiga. Yote kwa yote tusubiri quarter final itakuwa inasemaje, and bye bye.